Kukiwa kumekucha sasa, kila mmoja lazima anakwenda nje kwa kufanya mambo yake aliyopanga. Kitu cha msingi ni kuwa na vipaumbele katika maisha yako. Usifuate watu. Wakati fulani itabidi uwe peke yako, kwa sababu unayoenda kuyafanya ni mambo makubwa. Watu walio wengi huwa hawapendi changamoto, hawapendi mambo yanayoweza kuleta mashaka na hofu, lakini wanaofanikiwa wao hufanya jambo ambalo wakati fulani ukiliona wewe unaogopa, lakini watu wengine hawafikiri kushindwa, wanafikiri kufanikiwa. Hawafikiri kwamba kamba itakatika, hawafikiri kwamba gari itaharibika, hawafikiri kwamba ndege itaanguka. Wanafikiri kwamba watafika wanakoenda, na ndivyo ilivyo tofauti katika maisha yetu. Kwa hiyo fuata watu ambao wana mawazo chanya. Hakuna jambo ambalo utafanikiwa bila kujiamini. Na kinacho William James, baba ya saikolojia, aliwahi kusema binadamu anaweza kubadilisha maisha yake kwa kubadilisha mtazamo wa akili yake. Kwa hiyo ukiamini kwamba unaweza, basi unajua unaweza, na ukijisikia kwamba utafanikiwa, lazima utafanikiwa, hakuna kinyume chake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajiweka katika nafasi ya kufanikiwa. Kuna jamaa mmoja alienda kwenye maonyesho ya biashara, alafu alikuwa anauza maputo. Sasa alikuwa akiona yale maputo hayaendi, yani biashara haiendi, alikuwa anarusha moja juu. Alikuja kijana mmoja akamuuliza, hivi hata hili puto jeusi linaruka? Anasema ndiyo, kinachofanya puto liruke sio rangi ya nje, bali ni kilichomo ndani yake. Wewe una nini ndani yako? Una mtazamo upi? Mtazamo wa kushinda siku ya leo au wa kushindwa? Lazima uwe na mtazamo wa kushinda, uwe na furaha, uwe na amani, kwa sababu umepewa uwezo wa kufanikiwa yale ambayo umeamua kuyafanya kwa bidii kubwa. Jaribu kuwa na bidii ya namna yake, na kama utakuwa na bidii ya kutosha, hakuna jambo lisilofikirika na lisiloweza kufanikiwa. Kwa kazana kwa namna ya pekee, na lazima utashinda. Lakini linda mtazamo wako, linda mtazamo wa akili, linda mtazamo wa unavyoona mambo yatawezekana. Lazima yatawezekana, kwa sababu umesema yatawezekana, na wewe ndio mtekelezaji. Watu wengi hawawezi kufanikiwa kwa sababu wamejitoa katika kufanikiwa kimawazo. Mafanikio yanaanza mawazoni, halafu yanatoka nje. Kwa kama unasema leo ni siku njema, maanake leo itakuwa siku njema kweli. Kama unasema leo ni siku ya mashaka, ni kweli itakuwa siku ya mashaka. Lakini mimi naamini kwamba unapotoka nje leo, kama vile ambavyo umetoka umeamka asubuhi ukiwa mnatabasamu, basi hata mafanikio nayo yatakuwa hivyo hivyo. Hakuna tofauti katika maisha yako, hakuna tofauti na watu wengine. Jinsi ulivyo wewe na wengine wako hivyo hivyo, ni kiasi tu cha kujitoa mhanga. Basi ujue kabisa kwamba hakuna lisilowezekana, linawezekana kabisa. Mimi naitwa Patrick Sikayinda. Unaweza ukanipata Facebook kwa jina hilo, WhatsApp na YouTube. Unaweza ukasubscribe zaidi ili uweze kupata video zaidi, lakini unaweza ukashare kwa marafiki zako ili waweze kupata haya mawazo ambayo yanaweza kuwasaidia.